Karibu sana Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Taarifa rasmi iliyotufikia Uhondo TV kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi inasema kuwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Luhaga Mpina Mbunge, kwa mamlaka aliyonayo chini ya kifungu cha 4(1) cha sheria ya veterinari namba 16 mwaka 2003 amewateua wajumbe wa Baraza la Veterinari Tanzania kama ifuatavyo. Amemteua Dr. Bakilana Agustino Mafuari, mwakilishi chama cha wafanyabiashara wa dawa za wanyama. Pili, amemteua Profesa Amandus Pacifius Muhairwa, mwakilishi chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo. Tatu, amemteua Dr. Henry Budodi Magwisha, mwakilishi chama cha madaktari wa mifugo. Nne, amemteua Mr. Alois Edward Mbunito, mwakilishi ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Tano, amemteua Dr. Emmanuel Sokombi, mwakilishi madaktari wa mifugo sekta binafsi. Sita, amemteua Profesa Hezron Emmanuel Nonga, mkurugenzi wa huduma za mifugo Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Saba, amemteua Dr. Ramadhani Abdul Mwaiganju, daktari wa mifugo mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa Ruvuma. Nane, amemteua Bitrasila Claudio Kipesha, mwakilishi chama cha wataalamu wa mifugo. Uteuzi huu umeanza tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2020 kwa kipindi cha miaka 3. Aidha, mwenyekiti wa sasa wa Baraza la Veterineri Tanzania Profesa Ludovick Ruben Kazwala. Aidha, mwenyekiti wa sasa wa Baraza la Veterineri Tanzania Profesa Ludovick Ruben Kazwala ataendelea na wadhifa huo hadi mwezi Mei mwaka 2021 kipindi chake cha miaka 4 kitakapomalizika. Imetolewa na Rehema Mbulalina, kaimu mkuu kitengo cha mawasiliano serikalini. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Usiache kusubscribe, like, komenti na kushare.